Vipi?
Vipi bro?
Poa, mambo?
Shwari.
Shwari, uko poa?
Fresh, mambo mengine.
Ah, safi, tunaendeleaje?
Safi kabisa. Bana, Mungu anasaidia.
Bwana, leo kilinitokea kitu kimoja kibaya sana bwana.
Nini shida tena bro?
Yaani singekuwa yani kwamba mtu kidogo na kahela itakea jela.
Wewe huyo?
Nimepita sehemu moja hivi bwana, nikakamatwa na askari.
Yaani wewe ulitaka uende jela na ukakamatwa na askari?
Yaani hivyo kamatwa ndo nikaambiwa kwamba hapa jela moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Umeona?
Kwa kesi gani tena?
Si nimeingia mjini?
Leo tena wewe umeingia mjini wakati taarifa za habari zimetangaza kwamba kesho hakuna kutoka hapo yote.
Sasa mdogo wangu, wewe upo na wadogo zako wale wapo.
Ndio.
Unadhani mimi nyinyi mtaishije?
Ya, naelewa hilo kwamba ya.
Umenielewa? Kwa hiyo kitu kilichosababisha mimi kwenda mjini ni njaa. Isingekuwa njaa mimi nisingeenda.
Kweli kubwa kazi bro.
Umenielewa?
Sawa.
Kwa hiyo hii yote hii napambana kwa sababu ya kwenu ninyi. Nakumbuka mama yetu kule kijijini.
Da, isee pole sana bro. Sasa umetokaje tokaje?
Yaani nakwambia kuna dogo moja hivi nimempigia simu kiukweli akanisaidia 30,000. Ile 30,000 kwa sababu nilikuwa shaandikiwa cheki pale. Ikabidi niende nikalipe.
Kwa dogo ndo amekuokoa ise.
Eh, yani hapo yani da yani, si yani hata sielewi ingekuwaje leo.
Pikipiki ulibahatika kurudi nayo, si ndio?
Ah, nilivyo nani nilivyolipa tu pale pale wakasema chukua funguo, nenda.
Au alikuwa anataka hela?
Mimi sijui ila ni kwa sababu tu ya hivyo, kwa sababu yani kwamba ni maisha ambayo yanasababisha mtu kaaswa hivyo.
Da, isee pole sana, pole sana kaka.
Umeelewa? Acha tu.
Kwa hiyo da, vipi lakini?
Ah, fresh, harakati zinaenda, tunapambana hivyo. Vipi madogo amekula?
Ya, nimewapikia hapo mchana, wameshakula fresh, yani hivyo tu nilikuwa nasubiria urudi, yani muda unazidi kwenda, nikipiga simu yako haipatikani.
Eh bwana.
Nikaamua tu kukaa hapa sana kukusubiri.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Haina shida.
Si lakini kila kitu kipo poa.
Ya, kiko fresh.
Hela umepata, lakini au ndio hivyo umepata abiria mmoja tu.
Sasa unapataje hela? Si unajua mdogo amenisaidia afu sasa inabidi nirudishe.
Kwa hiyo hela ambayo umepata leo umefidia kulipa kule.
Sijalipa bado. Wewe nimeingiza 15,000 alafu nalipa 30,000. Umenielewa?
Kwa kweli pole.
Kwa hiyo unakuta umechoma mafuta, umepoteza muda. Umeona? Kwa kuna wakati mwingine serikali inabidi iangalie watu wa hali ya chini.
Basi itabidi tuangalie kesho tena. Haina jinsi.
Yeah, kwa kweli eh.
Maana kila mmoja anamtegemea mwenzio. Huyo anategemea si achume kwetu na sisi tunategemea tuchume kwa wateja. So vumilia tu changamoto za dunia bro.
Sawa sawa. Haina shida. Alafu bwana leo unajua leo tarehe 27.
Ya, leo tarehe 27.
Unajua leo kuna jambo moja muhimu sana.
Jambo tena gani hilo?
Kuna birthday ya mama.
Birthday ya mama?
Eh, mama leo. Tarehe 27 mwezi wa kwanza ndo amezaliwa mama.
Birthday gani hiyo? Ah, mama yetu sisi.
Ah, sasa kumjua nani?
Halo.
Mama huyu huyu.
Kwa vipi shughuli inafanyika wapi?
Eh. Bwana kwenye upande wa shughuli huo bado.
Halo, nimemisi kula keki, sijakula siku nyingi babangu.
Ah. Wewe mloho sana na keki wewe nakujua.
Lakini unajua unavyoniambia hii happy birthday na leo nasikia kuna happy birthday. Happy birthday gani unaiongelea wewe?
Mama Samia.
Si blaza yangu hapo umeongea, yani sijategemea kabisa yani. Kwa hiyo blaza unataka uniambie Mama Samia ameleta. Mimi Ah, sasa hiyo keki utaipata wapi?
Leo birthday yake.
Yaani ache kuwapa watu wake wakubwa wakubwa, wewe hujulikani, upo huku ndani ndani huku.
Sasa nikwambie kitu kimoja.
Eh?
Jana kaniletea kadi.
Wewe sikia, blaza mimi nahisi ni njaa. Ila chakula kipo ndani. Wewe nenda kale ushibe.
Sio njaa. Jana nimeletewa kadi na mama. Umenielewa eh?
Blaza. Blaza mimi bana nahisi 30,000 na hiyo 15,000 ulioipata leo kwa sababu haikizi mahitaji ya msosi hapa nyumbani. Ndio nahisi unawaza kuhusu happy birthday, kuhusu chakula. Ila sawa, anyway, chakula kipo ndani, wewe nenda kachukue ule. Ila blaza,
Ila inabidi ufurahie. Mama yetu leo kazaliwa, mama wa taifa, rais wetu.
Mungu wangu, Mungu hebu mnusuru.
Tena nakuja miaka hii mitano.
Mitano anachukua.
Eh.
Sawa, haina shida, ngoja tusubirie.
Shelewa eh? Nakula mwezi wa 10 tunapiga. Unampigia mpigi?
Mimi nitapiga sasa kama umepiga wewe, mimi ninachokupiga.
Haipingwi.
Eh, mkubwa anafuata mdogo, mdogo anafuata mkubwa.
Fresh mdogo wangu.
Basi haina noma.
Haina shida. Ngoja nicheki msosi hapo.
Wewe unaingia. Poa kaka.
Haya.
Da, sela blaza yangu. Ah.